في عيني ولا أشتاق إطفاء، ولا أشتاق إطفاء. أقوم الليل بكاء وأذكر ما بدا مني، أقوم الليل بكاء وأذكر ما بدا مني. يا غافر الذنب، يا غافر الذنب، رحماك رحماك.
A'udhu billahi minash shaitani rrajim. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wa sallallahu ala Muhammadin wa alihi at-tayyibin at-tahirin. Allahumma salli ala Muhammad wa ali Muhammad wa ajil farajahum. Bismillahir rahmanir rahim. Qala al-bari azza wa jalla fi muhkami kitabih: wa adhanun min Allahi wa rasulihi ila nnasi yawma al-hajji al-akbar anna Allaha bari'un minal mushrikina wa rasuluhu. Sadaqa Allahu al-aliyyul azim. Aya hii, aya ya tatu ya surati Tauba, ni miongoni mwa aya ambazo zinaelezea marhala ya pili au ya tatu katika marahil za kuiendea Kaaba tukufu, lakini marahil za kuiendea hija tukufu, lakini marahil za kuiendea maarifa matukufu yalokuwa katika ibada hii tukufu. Katika aya hii Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema wa adhanu minallahi wa rasulih, yani ni tangazo kutoka kwa Mwenyezi Mungu na mtume wake, ila nas, kuwaelekea watu, yaumal hajjil akbar, siku ya hija kubwa, hajjul akbar, tutakuja kueleza. Na tangazo hilo ni hili lifuatalo: anna Allaha bari'un minal mushrikin wa rasuluhu, kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala yuko mbali na washirikina. Bari'un minal mushrikina wa rasuluhu, Mwenyezi Mungu na mtume wake wako mbali, ni wenye kujitenga na washirikina. Aya hii kama nilivyosema inaingia katika zile marahili za ima kuielekea Kaaba tukufu, na kwamba ujumbe wa Kaaba ni upi, au kuielekea ibada ya hija, kwamba katika hija ni yapi, ni madhumuni yapi na malengo yapi na ujumbe upi unaotakiwa kusikika kutoka kwenye ibada hii. Huu ndio ujumbe wa aya, kwamba nyumba tukufu ya Mwenyezi Mungu ambayo ni Al-Kaaba ilipo ni nyumba ya Allah, ina ujumbe kwa walimwengu, ina ujumbe kwa Waislamu, ina ujumbe kwa wanadamu. Lakini kuna ibada tukufu ya hija pia nayo ina ujumbe pia, kama ibada ambayo hutekelezwa katika eneo lile tukufu ambayo ni haramu ya Mwenyezi Mungu, ni katika nyumba tukufu ya nani? Ya Mwenyezi Mungu. Ni kwamba sio watu waende tu na warudi, la, kuna ujumbe ambao waumini inabidi imma waende wakiujua katika sehemu ile, lakini pia wanapofika katika sehemu ile wautangaze ujumbe ule, kwa sababu ndio lengo la nani? La Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Sasa ujumbe uliokuwa katika aya hii ni kwamba anna Allaha bari'un minal mushrikina wa rasulu, kwamba ni kutangaza tauhidi, kwamba nyumba ya Mwenyezi Mungu tukufu ni nyumba ambayo imesimama juu ya msingi wa tauhidi. Ibada ya hija ambayo Waislamu wanakwenda kuitekeleza ni ibada ambayo inatoka na ujumbe wa tauhidi. Ina maana kwamba hawa Waislamu walioitika wito wa Nabiyullah Ibrahim, walioitika wito wa Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam, ina maana ni watu ambao Wamemuitika Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na wito wake wa tauhidi, na pale ni kwenda kutekeleza na kutangaza ule wito katika sehemu ile tukufu. Huu ndio ujumbe ambao tunaupata katika nini? Katika aya hii. Sasa kabla sijaeleza mengine mengi kuhusiana na hilo, nilitaka tu tupitie maneno ya Amiri al-Mu'minin Ali ibn Abi Talib alayhi salam, ni namna gani ameielezea Kaaba na nafasi ya Al-Kaaba, lakini ni namna gani alivyowaelezea hawa watu walioitika wito wa Mwenyezi Mungu wa kuielekea Kaaba na kwenda kuitembelea au kwenda kutekeleza ibada katika sehemu hiyo ya Maka, sehemu tukufu. Amiri al-Mu'minin katika Nahjul Balagha, khutba ya kwanza, alielezea kama ifuatavyo. Anasema: wa faradha alaykum hajja baitihi alharam alladhi ja'alahu qiblatan lilanam, kwamba kwanza Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, yani ndiye alofaradhisha na kuwajibisha kwamba Waislamu wafunge safari na kuikusudia nyumba yake tukufu ambayo ni Kaaba. Kaaba ambayo ja'alahu qiblatan lilanam, ameifanya kwamba ndiyo mwelekeo na qibla cha viumbe wote, kwamba Waislamu kama ambavyo katika swala zao, katika ibada zao hukuelekea kule, basi Mwenyezi Mungu hata katika hija, ina maana inabidi watoke kwenda kutekeleza ibada hii ya hija kwa kuikusudia nyumba ile. Kisha nasema yaridunahu wurudal an'am, anawaelezea sasa hawa waloitika wito na kwenda kuitembelea ile nyumba. Anasema anawafananisha na wale wanyama ambao wako machungoni au wako katika malisho, wanapopatwa na kiu sasa wanatafuta maji na kisha wakaelewa mwelekeo wa yale maji yalipo. Anasema yaridunahu urudal an'am, kwamba Waislamu kwa shauku ya kuielekea nyumba, kwa shauku ya kuihurubia nyumba, kwa shauku ya kwenda kutekeleza na kuitika wito wa Mwenyezi Mungu katika ile nyumba tukufu, basi huenda na shauku na hamu kama vile ambavyo wanyama wanapokuwa malishoni huyaelekea maji. Kisha nasema wayalahuna ilaihi wuluha alhimam au alhamam. Kisha nasema huielekea nyumba ile kama vile ambavyo njiwa, anafanisha na pia anafananisha hapa ni mfano, kama ambavyo njiwa huelekea ima sehemu ya kituo chao au mahala wanapokwenda. Kisha nasema waja'alahu subhanahu alamatan litawadhu'ihim li'azmatihi. Moja nukta ni hii kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ameiweka ile nyumba ikiwa ni mihwar, kama tulivyosema, ni kitovu cha kutangaza tauhidi, ni kitovu cha kudhihirisha tauhidi ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Lakini kama tulivyosema nyuma, ile ni nyumba ambayo imetengenezwa kwa madongo, kwa mawe, sawa. Lakini Mwenyezi Mungu, kwa sababu imenasibishwa kwa Mwenyezi Mungu, ile nyumba ikapata sharafu ile. Kwa hivyo imekuwa ni mihwari ya kudhihirisha tauhidi ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Utukufu wa ile nyumba ni utukufu wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Sasa ili wanadamu waweze kuonyesha unyenyekevu wao kwa Mwenyezi Mungu, waweze kuonyesha jinsi wanavyotathmini ule utukufu wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ina maana wanaudhihirisha kupitia nini? Nyumba ile, ili Muislamu aweze kuonyesha kwamba kweli anamtii na anakiri utukufu na ukubwa wa nani? Wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, basi aonyeshe tawadhu ile, Unyenyekevu ile, kuithamini kwake, kumthamini kwake Mwenyezi Mungu kupitia nini? Nyumba ile tukufu. Kwa inasema waja'alahu subhanahu wa ta'ala alamatan litawadhu'ihim li'azmatihi, yani ni alama ya kuonyesha tawadhu'i yao na unyenyekevu wao kwa utukufu wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Wa idhanihim li'izzatihi, na ile kukiri utukufu na utakasifu wa Mwenyezi Mungu. Kisha akasema wakhtara min khalqihi summaan, kisha Mwenyezi Mungu akateua katika viumbe wake sumaa. Sumaa ni wale wenye watu wenye wasikivu, wenye kusikia wito na wakaitika wito na wakatekeleza nini? Wito. Anasema ajabu ilaihi da'watahu, watu ambao walisikiliza wito na wakaitika wito wake, ambao ndio mahujaji. Anasema wasadaku kalimatahu, na wakathibitisha na kusadikisha neno lake alilolitangaza Nabiyullah Ibrahim na kukamilishwa na Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa ali. Kisha anasema wawaqafu mawaqifa anbiyai, baada ya kutoka wakasimama visimamo vya mitume wake. Ina maana katika ibada ya hija, japokuwa kuna tofauti za rutba na maki za kimaarifa, kuna tofauti za daraja za mtu na mtu katika kujikurubisha kwa nani? Kwa Mwenyezi Mungu. Lakini hapa imamu anasema wawaqafu mawaqifa anbiyaihi, hawa waliosiitika wito wakasimama vile visimamo vya mitume wake, akiashiria mitume waliotangulia. Kisha anasema watashabbahu bimalaikatihi almutifina biarshihi, katika kuitika bimaana wakajifananisha na nini? Na malaika wake wenye kuizunguka ile nini? Arshi. Kuna malaika ambao wameizunguka arshi na kumsabihi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika arshi usiku na mchana, wakati wote. Kwa hivyo na hapa ibada hii inakuja au ibada ya hija, na Waislamu kwenda kuitembelea ibada ile au kuitembelea nyumba ile na kutekeleza ibada ile na kutekeleza marasimu zote zinazohusiana na nini? Na ibada. Imamu Ali alayhi salam anatuambia ni kwamba wanafanana na malaika wanaoizunguka nini? Nyumba ya Mwenyezi Mungu au arshi ya nani? Ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na kuna mengine mengi ambayo Imamu Ali ameyaeleza hapa, kama tulivyoashiria katika muhadhara uliopita au mazungumzo yaliyopita, tulijaribu tu kuashiria kidogo kuhusiana kwamba mwanadamu au Muislamu baada ya kuingia au kuikusudia Maka kupitia sehemu maalum, lakini kuingia kwa vazi maalum ambayo ni ihram na kwa uitiko maalum ambao ni labbaika Allahumma labbaika, tukaona kwamba haya yote yana ramzi zake. Na utakuta ukirudi katika riwaya tunaambiwa kwamba Mwenyezi Mungu ndiyo pale kuna Kaaba tukufu ambayo ndio nini nyumba ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Lakini tunakuta Muislamu anapokwenda Maka kwa mfumo huu tulioueleza na kwa maarifa haya tuliyoyaeleza yalioelezwa pia katika mafunzo ya Kiislamu, anapoingia kwanza hutekeleza ibada ya umra, umratu tamattu, kwa wale waliokuwa mbali na Maka, hutekeleza ile ibada ambayo huanza kama tunavyofahamu kwa hiyo ihram. Kisha unapofika pale unakwenda katika Maka, unafanya tawaf, unasali raka mbili za tawaf, halafu kuna sa'i baina Safa wal Marwa. Baada ya hapo kuna kunyoa nywele au kupunguza nywele katika umrati tamattu. Sasa kila tendo katika matendo haya kama tulivyosema lina siri zake, lina nafasi yake, lakini kila tendo linamjenga kwa aina mojawapo au nyingine huyu nani? Huyu Muislamu. Baada ya umra ya tamattu'i hutekeleza, husubiri ile siku ya hija yenyewe ya hijjatul Islamu inapoanza, ambapo ni tarehe tuseme 9, ambapo ndipo huanza rasmi ibada za hija ya Kiislamu kwa kusimama katika viwanja vya nini? Vya Arafa. Ina maana hujiandaa Waislamu tarehe 8 kwenda katika viwanja vile, ili mradi siku ya Arafa, mchana wa Arafa, uwakute katika viwanja vya nini? Vya Arafa. Kwa hiyo tunakuta na riwaya zinatueleza kwamba hapa ibada hii wanaianza waumini kwa kutoka katika nini? Katika eneo la haram, kwa kutoka nje ya nyumba tukufu ya Mwenyezi Mungu ya Kaaba. Ina maana hufunga safari kwenda nje ya Maka au nje ya haram, kwa sababu moja riwaya inasema kwamba viwanja vya Arafa viko nje ya nini? Viko nje ya haram. Halafu unapotoka kule sasa unaingia haram yenyewe, ambayo pia nayo inaunganisha baadhi ya maeneo kama Mina na Mash'ar. Halafu ukitoka katika haram unakuja katika Baitul Haram. Sasa tunapokuja tunajiuliza kwamba kuna falsafa gani ya kutoka halafu uingie katika nini? Katika haram, baadaye utoke katika haram unakuja katika Al-Kaaba. Hapa kuna kitu gani? Ndugu Muislamu, hapa kuna mafunzo mazuri ambayo ndiyo ukamilifu kwanza wa ibada ya hija, lakini ndiyo ukamilifu wa muumini na yule mtekelezaji wa nini? Wa ibada hii. Katika tafsiri zilizokuja kutoka kwa maulama zetu na katika riwaya mbalimbali kutoka kwa maasumin ni kwamba Kaaba tukufu ni sehemu ya Mwenyezi Mungu mtukufu, au kwa kusema kwamba mwanadamu kabla hajafika lile eneo anatakiwa anakwenda kule kwa ajili ya kujisafisha, kwa ajili ya kujikurubisha kwa Mwenyezi Mungu. Na mtu anayetakiwa kujikurubisha Mwenyezi Mungu ni mtu aliyokuwa tahara, ni mtu aliyokuwa safi, ni mtu aliyokuwa hana uchafu, ili aende kule na Mwenyezi Mungu aweze kumuondolea pia machafu na kumghufiria dhambi zake na kumweka katika ukamilifu ule ambao Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anafanya nini? Anaukusudia. Sasa hili ili liweze kukamilika, ina maana kwamba inabidi apunguze machafu aliyokuwa nayo kabla ya kuifikia ile nyumba tukufu ya nani? Ya Mwenyezi Mungu, kabla ya kuingia katika saha ya nani? Ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hiyo anafanya nini? Inabidi kwanza asimame katika Arafa. Siri ya Arafa ni nini? Arafa ina siri nyingi. Arafa ina siri. Moja ya siri za Arafa ni kwamba ni mwanadamu atambue nafasi yake mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, akiri katika uwanja wa Arafa kwa kutumia maombi, kwa kutumia dua, ili aweze kukubalika mbele ya nani? Ya Mwenyezi Mungu, katika saha ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Yani Mwenyezi Mungu kabla hujaingia katika haram, kabla hujaingia katika Baitul Haram, amekupa nafasi ya maandalizi kwamba kwanza jioshe, jisafishe kabla ya kuingia haram tukufu, kama kweli unahitaji msamaha wa nani? Wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hiyo ndo tutakuta tunapokuwa tunahimizwa katika Arafa, moja ni sunna kufunga ile siku ya Arafa, lakini maulama wanatuambia ni sunna kufunga ikiwa funga ile haitakufanya uwe dhaifu na usiweze kutekeleza wajibu wako katika siku ya nini? Ya Arafa, ambayo ni wajibu wa maombi na tadharru kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ina maana unatakiwa uwe katika Arafa sio mtu dhaifu, uwe katika Arafa mtu ulionyongea, uwe katika Arafa mtu mwenye kasal, yani uliokuwa ni mtu ambaye tuseme ni mvivu na uvivu, huwezi kutekeleza lile lililokufanya usimame katika Arafa. Ina maana hutakiwi hivyo, unatakiwa uwe na ile nashati kamili, nguvu kamili, wai kamili, usimame katika Arafa na kutekeleza lile ambalo unatakiwa ulitekeleze katika nini? Viwanja vya Arafa. Moja ya vitu ambavyo unatakiwa uvifanye katika Arafa ni kwamba ukiri madhambi yako kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ukiri utukufu wa Mwenyezi Mungu, ukiri ile daraja ya tauhidi ya Mwenyezi Mungu, kwamba yeye Mwenyezi Mungu ndiye muweza wa kila kitu, yeye Mwenyezi Mungu ndiye mpole kwa waja wake, yeye Mwenyezi Mungu ndo msamehevu, mimi ni dhalili na si chochote mbele ya nani? Ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Uhakikishe nafsi yako umeifikisha ile daraja. Sasa Mwenyezi Mungu akuruhusu kutoka katika Arafa na kuja katika viwanja vya Mash'aril Haram. Ina maana kuna vituo unapoanza Arafa kwa dua zote, Mwenyezi Mungu anataka akusafishe ili uingie katika Kaaba ukiwa msafi. Unapotoka katika Arafa unakuja Mash'aril Haram, unalala pale. Pia tunaambiwa katika riwaya uwanja wa Arafa ni sehemu ya kusamehewa madhambi, lakini si madhambi yote yanasamehewa katika nini? Katika Arafa, kwamba kuna baadhi ya madhambi inabidi usamehewe ukiwa katika Mash'aril Haram. Kwa hiyo ndio maana watu wanapotoka katika Arafa wanakuja Mash'aril Haram, wanalala pale kwa tadharru, kwa ibada, kwa maombi, kwa kukesha na kumwomba Mwenyezi Mungu ili aweze kufanya nini? Kuwapa ile nafasi ya kuwa katika saha ya kuwa ni katika waja wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Sasa wanapomaliza au wanapotoka katika Arafa kwa daraja hiyo, Mwenyezi Mungu anawaruhusu kwamba sasa hatua kwa hatua unaelekea katika haram na unaelekea katika nini? Katika nyumba ya Mwenyezi Mungu, katika Kaaba ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Lakini huwezi kufika kule mpaka ukamilishe hatua zote za utakasifu anaotaka Mwenyezi Mungu. Kwa hiyo umeanza na dua katika Arafa, umetoka pale umekuja katika Mina, katika Mash'aril Haram unalala pale, na ukitoka pale sasa unakwenda katika nafasi ya tatu na hatua ya tatu ambayo ni katika nini? Ni katika viwanja vya Mina. Pale nayo kuna tafsiri yake. Mina ni nini unachokifanya pale Mina? Unakwenda kwanza, utakwenda kuchinja pale. Pili, utakwenda kumpiga shaitani katika zile jamarat tatu ndogo, al-asghar wal-awsat wal-kubra. Kwanza ile ndogo, ya kati na ile kubwa, kama alivyofanya Nabiyullahi Ibrahim. Unakwenda kumpiga shaitani. Nini maana ya jamarati? Ina maana kwamba pale unakwenda kumpiga mawe shaitani, unakwenda kumfukuza shaitani, unakwenda kutangaza vita na nani? Na shaitani. Unakwenda kuvua zile nazaati shaitania zilizokuwa katika nafsi yako. Unakwenda pale kuvua zile wasawisi shaitania, lakini unakwenda kumpiga vita yule shaitanu akbar, ili utakapotoka katika marahili zile, ina maana wewe unatoka hali ya kuwa ni moja kati ya watu walotangaza vita na nini? Na mashaitani au shaitani mkubwa. Na hapa ndo inapokuja hii aya niloisoma mwanzo, ilipokuwa inasema kwamba wa adhanu min Allahi wa rasulihi ila nnasi yawma alhajjil akbar anna Allaha bari'un minal mushrikina wa rasuluhu. Hajjul akbar wen iko wapi? Maulama wanatafsiri hajjul akbar kwamba ni sehemu mbili. Hajjul akbar ni pale, ni katika viwanja vya Arafa ambapo Waislamu inabidi watangaze baraa ya shaitan wa awanu shaitan. Mnatangaza baraa kwanza, kujiweka mbali, lakini kutangaza vita dhidi ya shaitani na wafuasi wa nini? Wa shaitani. Na hii ndio utangazo au tangazo ambalo hutimia katika viwanja vya Arafa. Na hapa ndipo tunakumbuka kisa cha Suratul Bara au Ayatul Bara ambacho kilifanyiwa au kilitendwa kwa amri ya Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam na amri ya Mwenyezi Mungu na Amiri al-Mu'minin, ambaye ndiye kama maulama wanavyosema ndiye kiongozi na wali sawa watawali watabarri.
ndiye alokwenda kutangaza ile surati au ayati al-Bara, kama tunavyoambiwa katika historia. Mwenyezi Mungu ile aya alimpa khalifa wa pili Abu Bakar akaitangaza kwa watu wa Makka, lakini baadaye ukamjia mwenye wito au ujumbe Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam anamwambia la yuballighuha illa anta au rajulun minka, hatoifikisha ujumbe huu wa baraa, yani kama maulama wanavyosema, isipokuwa alokamilisha sifa za tawalli wa tabarri, yani alokamilisha sifa za kumtawalisha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kumpiga vita na kujiepusha kiukamilifu na nani adui wa Mwenyezi Mungu ambaye ni nani? Ni sheitani, kiukamilifu. Kwa hiyo mtu huyu hakuwa ni mwingine isipokuwa ni Amiri al-Mu'minin, ndiye aliyetumwa akachukua ujumbe ule kutoka kwa Abubakar na akaufikishe kwa watu wa nini? Wa Makka, kwa kutangaza kwamba nyumba ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, haramu ya Mwenyezi Mungu na viwanja au ardhi ya Makka ni ardhi ambayo inabidi isimame au imesimama katika msingi wa tawali wa tabarri, ni kwamba ni msingi wa tauhidi, msingi wa kumtawalisha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kujiepusha na kujiweka mbali na nani? Na sheitani na maadui wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Sasa huu ndio ujumbe ambao umo ndani ya ibada ya nini? Ya hija. Huu ndio ujumbe ambao Muislamu anatakiwa aujue kutoka katika nini? Ibada hile. Lakini sasa tutakuta je, baada ya marhala ya Arafa, baada ya marhala ya Mash'ari al-Haram, baada ya hatua ya kuja Mina na kutekeleza vitu vyote ambavyo hutekelezwa katika Mina, miongoni mwake ikiwa ni kulala katika Mina, miongoni mwake ikiwa ni kuchinja katika uwanja wa Mina, miongoni mwake ikiwa ni kunyoa nywele katika viwanja vya Mina, miongoni mwake ikiwa ni kumpiga shaitani kwa yale mawe kwa kila siku kwa mara tatu katika zile jamarati, na kila sehemu moja na idadi yake maalumu ambayo huitumia kumpopoa shaitani. Sasa kuifahamu hii maana kamili, halafu Muislamu anatoka katika viwanja vya Mina, sasa anaingia katika nini? Baitullahil Haram. Yani tayari ashaomba maghfira, tayari ashapiga, ashatangaza vita vikubwa na shaitan katika ile viwanja vya Mina, tayari ashajisafisha na kuvua zile nguo za madhambi na makosa aliyokuwa nayo, tayari kishaisafisha nia sasa ya kwenda katika saha ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kuja katika Kaaba tukufu ambapo ndiyo alama ya adhama ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Yani hapo kuonyesha kwamba Muislamu amekubalika mbele ya Mwenyezi Mungu na kuingia katika saha kudsia na ile saha ya utukufu na utakasifu wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kwa maana amekubalika mbele ya Mwenyezi Mungu, amekuwa ni mtakasifu naye mbele ya nani? Ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Haya ni machache ukilinganisha na maarifa mengi yanayohusiana na ibada tukufu ya hija, kwa sababu pia muda ni mfupi, ni mengi pia zaidi ya kuweza kuyaeleza, lakini nafasi ni ndogo. Tutakomea hapa na tunasema alhamdulillahi rabbil alamin wa sallallahu ala Muhammadin wa alihi at-tahirin, wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
أقوم الليل بكاء وأذكر ما بدا مني، أقوم الليل بكاء وأذكر ما بدا مني. تشب النار في عيني ولا أشتاق إطفاء، تشب النار في عيني ولا أشتاق.